Asema qala Sheikh Rabbani Muhyiddin An-Nawawi, Sheikh Al-Allama An-Nawawi Al-Muhaddith Al-Hafidh, Sheikh Al-Madhhab, katika ukisikia Sheikh Al-Madhhab katika madhhab ya Imam Shafi na Al-Imam An-Nawawi na Al-Imam Rafi maarufu. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika sharhi ya Sahih Muslim fi al-kalami ala hadithi Jurayj Ar-Rahib, hadithi ya Jurayj ambayo kwamba ni maarufu yajulikana, asema Imam An-Nawawi fihi ithbatu karamati al-awliya wa annaha takunu bi jami'i khawariq al-'ada, vitu vyote vyenye kupita ada, yani karama huwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, tunaendelea na majlisi yetu ya pili katika majawabu yetu ya kielimu dhidi ya Sufi Said wa Mamburui, Kenya, hadana Allahu wa iyahu ila alhaqi. Na napenda kumkumbusha kijana huyu nukta yetu ya msingi na pointi yetu ya msingi ambayo tunaijadili kutokana na maneno ya shekhe wetu mlezi Abdallah Al-Humaid hafidhahu Allahu ta'ala. Namkumbusha nukta ya msingi kwa sababu naona kama ameyavamia maneno ya Shekhe Abdallah Al-Humaid hafidhahu Allahu ta'ala kwa sababu ya chuki alizokuwa nazo, kumbe hajayaelewa. Pointi ya msingi kijana ni kile kilichodaiwa kwamba mtu aliyekwisha kufa hali ya kuwa ni kafiri amefufuliwa kwa makarama kama ilivyodaiwa, kisha akasilimishwa. Hiki ndicho ambacho kinachopingwa, kusilimishwa mtu ambaye alikwisha kufa hali ya kuwa ni kafiri, kwamba imetokea karama akafufuliwa kisha akasilimishwa. Na ndiyo maana Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahu Allahu Ta'ala akasema lau ingaliambiwa kwamba ni kabla ya kufa ndio amesilimishwa, kidogo hapo ingelikuwa inaingia akilini, ingekuwa sawa, lakini si baada ya kufa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hii ndiyo pointi ya msingi. Usianze kueleza hapa kwamba Ahlus Sunnati wal Jamaa wamekubaliana, sijui kuna makarama ya mawali. Hayo yote tunakubaliana Ahlus Sunna Asalafiyun, tunakubaliana kwamba makarama ya mawali yapo, lakini tunachotofautiana, nyinyi mnaona kwamba kumbe hakuna mipaka kwenu, chochote kitakachopituka kawaida kumbe kwenu nyinyi itakuwa karama. Sasa hiyo sio kweli na wala si sawa sawa, kama tulivyojaribu kuligusia kidogo jana jambo hilo kutokana na baadhi ya akwali za ahli ilm. Sasa swali la msingi, je, kinachodaiwa kwamba amesilimishwa au amesilimu mtu aliyekwisha kumkufuru Allah tabaraka wa taala baada ya kufa kwake, jambo hili linawezekana kisheria na kiakili? Au jambo hili linafaa kisheria na kiakili? Jawabu, hapana. Jambo hili halifai wala haliwezekani kisheria na kiakili. Na hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani amelikanusha na kuonesha kwamba ni jambo haliwezekani. Waliomkufuru Allah tabaraka wa taala kisha wakafa na ukafiri wao na ushirikina wao, hao haiwezekani tena kwa wao kusilimu, kwa sababu mtu akiwa ni kafiri akaishi na ukafiri akiwa bado yuko hai akasilimu, kule kusilimu inakuwa ni toba. Tumeelewana?
Inakuwa nini? Inakuwa ni toba. Inasamehe na kufuta yale yaliyotangulia katika madhambi. Sasa je, inaweza kupatikana toba kwa mtu aliyekwisha kufa hali ya kuwa ni kafiri? Jawabu, haiwezekani. Allah amelikanusha hilo ndani ya Qur'an. Ukirejea katika surati An-Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na husamehe au anasamehe yaliyo chini ya dhambi ya ushirikina kwa amtakaye katika waja wake. Ukiangalia aya hii utaona kwamba Allah amekanusha kutoa msamaha kwa washirikina. Swali, je, msamaha huu ambao Allah ameukanusha hapa ni hapa duniani watu wakiwa bado wako hai, kwamba washirikina hata wakitubu hawatasamehewa? Jawabu, hapana, kwa sababu kuna aya nyingine Allah anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Kumbe kama Allah anasamehe madhambi yote kwa mujibu wa aya hii, je, alichokikanusha hapa kwamba Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa ni mahala gani? Ni wapi sasa? Na aya hii itakuwa na maana gani? Maana ya aya hii ni kwamba kumbe maana yake Allah amekanusha kutoa msamaha kwa atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina. Al-Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake juzuu ya pili ukurasa wa 325 anasema thumma akhbara ta'ala annahu la yaghfiru an yushraka bihi, kisha ameeleza Allah aliyetukuka kwamba yeye hasamehe na hatosamehe dhambi ya kushirikishwa. Ai la yaghfiru li'abdin laqiyahu wa huwa mushrikun bihi, yaani anakusudia kwamba hatomsamehe mja mwanadamu atakayekutana naye hali ya kuwa ni mwenye kumshirikisha, kwa maana atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina. Hiyo ndiyo maana ya aya hii, ukikusanya baina ya aya hii na ile aya katika surati Zumar, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, kumbe Allah ashakanusha kwamba hawezi kutoa msamaha na hatomsamehe mtu aliyekufa aliyekuwa ni mshirikina. Hamuoni kama itakuwa ni uongo kudai kwamba kuna walii alimfufua mtu ambaye alikuwa amekufa aliyekuwa ni kafiri kisha akamsilimisha? Itakuwa ni uongo, ni jambo lenye kupingana na maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Kwa hiyo hilo lazima lifahamike. Na al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akasema waqad waradat ahadithu mutaalliqatun bihadhihi al-ayati al-karima, kwa hakika zimekuja aya hadithi nyingi zenye kufungamana na aya hii tukufu. Zimekuja hadithi nyingi kweli kweli zenye kuonesha kwamba atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina akawa hakuwafikishwa kutubia kabla ya kufa kwake, basi huyu hawezi kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala, haiwezekani. Kwa ni jambo lisilowezekana mtu kuwa alishakufa hali ya kuwa ni mshirikina, kwamba tena aje kusilimu baada ya kufa kwake. Hilo jambo haliwezekani kisheria na kiakili. Sasa huyu kijana, katika mambo ya ajabu yanayoonyesha kwamba kumbe hawa masufi ni watu waliovuka mipaka, hawajautambua kabisa mlango wa karama za mawalii, akadai kwamba vitu vyote vilivyopetuka ada, vilivyokwenda kinyume na kawaida, hivyo vinakuwa ni karama. Na akadai kwamba Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala amesema hivyo.
Asema qala Sheikh Ar-Rabbani Muhyiddin An-Nawawi, Sheikh Al-Allama An-Nawawi al-Muhaddith al-Hafidh Sheikh al-Madhhab, katika ukisikia Sheikh al-Madhhab katika madhhab ya Imam Shafi na al-Imam an-Nawawi na al-Imam ar-Rafi maarufu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika sharh ya Sahih Muslim fi al-kalami ala hadithi Jurayj ar-Rahib, hadithi ya Jurayj ambayo kwamba ni maarufu yajulikana, asema al-Imam an-Nawawi fihi ithbatu karamati al-awliya wa annaha takunu bi jami'i khawariq al-'ada, vitu vyote vyenye kupita ada, yani karama huwa.
Majawabu katika hili, kwanza nimerejea kwenye kitabu Sharh Sahihi Muslim cha al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, sijayaona maelezo hayo. Kwa hiyo huyu kijana anatakiwa atafute hayo maelezo yanapatikana juzuu ya ngapi, ukurasa wa ngapi kwenye kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Mimi sijayaona hayo maneno kwamba Imamu Nawawi anasema karama zinaingia katika mambo yote ambayo yapo kinyume na kawaida. Hayo maneno mimi sijayaona kwenye kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo itabidi atuoneshe yako mahala gani kwenye kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullah. Lakini sisemi kwamba hakuna watu waliosema maneno kama hayo au maneno hayo, sisemi hivi, ila ninasema kwamba maneno hayo kwenye kitabu cha Imamu Nawawi sijayaona. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, tujalie kwamba Imamu Nawawi rahimahullah ameyasema haya maneno au kuna wengine wameyasema haya maneno kama alivyosema huyu kijana kwa kuyanukuu kwenye kitabu alichokionyesha. Tunasema kwamba haya maneno ni batil, maneno haya ni batili na wala hayakubaliki, kwa sababu yanakwenda kinyume na sheria na yanakwenda kinyume na uhalisia. Kwa hiyo si kila kinachosemwa kwamba mwanachuoni fulani kasema kwamba chakubalika. Shida ni kwamba hawa ndugu zetu masufi hawa wao ni watafuta kuni usiku bwana. Hatibu lailin, ni watafuta kuni usiku hawa, wanaokota kila wanachokiona wadhania kwamba ni kuni, mwisho wa siku wanaokota majoka. Subhanallah. Kwa hiyo hayo maneno hata kama yatakuwa yamesemwa ni maneno ya batil wala hayakubaliki. Lakini pia kabla sijaendelea mbele, afwan, kabla sijaendelea mbele nimfahamishe na nimuoneshe kwamba akitaka kujua kwamba haya maneno ni maneno ya batil wala hayakubaliki, na bila shaka hawezi kukubaliana na maelezo haya isipokuwa mtu ambaye hajitambui kama yeye. Yako mambo ambayo yaliwatokea maimamu, tena maimamu wakubwa wa ahli sunnati wal jamaa, mambo ambayo yamekwenda kinyume na kawaida, yakaonekana kama muujiza wanafanyiwa wao, sawa. Lakini hayo mambo hao maimamu walipoyaona kwa sura jinsi yalivyokuwa na hatima yake, wakayapinga, wakasema si karama hii, jambo ambalo linaonyesha kwamba maelezo huyu kijana ni maelezo ya batili, ya uongo, hayakubaliki na si maelezo ya sawa sawa, kwamba eti karama zinakuwa katika mambo yote yaliyokwenda kinyume na kawaida. Tumeelewana? Ukirejea kwenye kitabu Al-Muwafaqat cha Al-Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya pili ukurasa wa 475, Al-Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala anatueleza miongoni mwa masharti yanayotakiwa kutimia au kupatikana ili jambo liambiwe kuwa ni karama. Al-Imamu Shatibi anasema rahimahullahu ta'ala, mukhalafatul khawariq lisharia, yani anatuonesha kwamba hilo jambo ambalo kwamba litamtokea mtu ambaye kwamba ni imam au anaonekana kwamba ni wali wa Allah tabaraka wa taala, ni lazima liendane sawa sawa na sheria, likubaliane na sheria ya Allah tabaraka wa taala Na wala lisiende kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo anasema Imamu Shatibi rahimahullah, mukhalafatu lkhawariqi lishariati dalilun ala butlaniha fi nafsiha, kukhalifiana au kwenda kinyume kwa mambo yenye kwenda kinyume na kawaida na sheria, yani mambo yanayokwenda kinyume na kawaida yanayopita yanayoonekana kwa mawalii au watu wengine, sawa, yakawa mambo hayo yamekwenda kinyume na sheria, ni dalili na ushahidi tosha wenye kuonesha juu ya ubatili wa mambo hayo, kwamba hayo mambo ni batili, sio makarama hayo. Wadhalika annaha qad takunu fi dhawahiriha kalkaramat, na hilo ni kuwa mambo hayo yanaweza yakawa muonekano wake wa dhahir ni kama vile makarama, walaysat kadhalika, lakini kumbe sio makarama, bal a'malan min a'mali shaitan, bali yanakuwa ni matendo miongoni mwa matendo ya shetani, sio makarama. Akatoa mifano akasema rahimahullahu ta'ala, kama haka Iyadun anil faqihi Ibn Maisarata al-Maliki, kama alivyosimulia al-Imamu Iyad kuhusiana na al-faqih, mwanachuoni mkubwa aliyekuwa akiitwa Abu Maisara wa madhhabi ya Imam Malik rahimahullah, annahu kana lailatan bimihrabihi yusalli wa yad'u wa yatadarra'u. Anasimulia kwamba huyu Abu Maisara al-Maliki rahimahullah, siku moja katika usiku mmoja alikuwa kwenye mihrabu yake anasali usiku na anamuomba Allah tabaraka wa taala na ananyenyekea kwa Allah subhanahu wa taala. Waqad wajada riqatan, hali ya kuwa tayari kashapata ule ulaini wa moyo, ibada imemkolea usiku katika mihrabu yake. Fa idha almihrabu qad inshaqqa, tahamaki ghafla akashangaa ile mihrabu yake, ile mihrabu ile imepasuka. Wa kharaja minhu nurun adhim, na ikatoka kwenye ile sehemu kwenye mihrabu yake pale, baada ya kupasuka ikatoka nuru kubwa, ukatoka mwangaza mkubwa wenye kung'aa mzuri. Thumma bada lahu wajhun kalqamar, kisha ikamdhihirikia sura, ukamdhihirikia uso kwenye ile nuru ile, ukamdhihirikia uso ambao ulikuwa unang'aa kama mwezi. Sawa? Hili ni jambo ambalo kwamba ni khariqu lil'ada, ni jambo lenye kwenda kinyume na kawaida. Tumeelewana? Kwa ikamdhihirikia sura au uso wenye kung'aa kutoka ndani ya ile nuru ile, tena sura iliyokuwa inang'aa kama mwezi. Waqala lahu tamalla min wajhi ya aba Maisara, na ile sura au ule uso ule uliokuwa unang'aa ukamsemesha al-Imam Abu Maisara al-Maliki rahimahullah, ukamwambia tamalla min wajhi ya aba Maisara. Sawa, furahi au liwazika kutokana na uso wangu huu, ewe Abu Maisara. Lakini mwisho akasemaje? Ile sura ule uso ukasema fa ana rabbuka al-a'la, fa ana rabbuka al-a'la, kwani mimi ndiye Mungu wako, mimi ndiye Mola wako wa juu, mimi ndiye Mola wako mtukufu zaidi niliyo juu, ndio mimi hapa. Sasa tumuulize Said Sufi huyu, kwa madai yako unapodai kwamba makarama huwa yanapatikana katika kila jambo lenye kwenda kinyume na kawaida, lau kama ingalikuwa ni wewe, kabla hatujapata majawabu ni nini alichokifanya huyu imamu, ingalikuwa ni wewe sasa, Ndiyo imekutokea hali hiyo. Je, ungesemaje? Ungefanyaje? Je, si ungesema kwamba Mungu bwana huyo, kumbe ndio Mungu huyu? Ungekubali kama ni Mungu yule? Naudhu billahi min al-kufr. Ungeingia kwenye ukafiri wewe kama ingekuwa ni wewe. Anasema Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala, fabasaqa fihi. Lakini sikiliza, sikiliza vingungi ambao wanajua makarama ni nini bwana, sio nyinyi masufi mnaobabaisha watu. Huyo imamu pamoja na kutokewa na hali hiyo, na yeye ni imamu, fabasaka fihi, alipoona hivyo akatema mate, sawa, akaitemea mate, akatema mate pale mahali kwenye ile nuru, akatema mate pale, sawa. Waqala lahu, na akasema, idhhab ya la'in alayka la'natullah, ondoka ewe mwenye kulaaniwa, laana ya Allah iwe juu yako. Sasa sipati picha. Hebu kwa mfano bwana Saidi Sufi, lau kwa mfano ungelikuwa uko pale pembeni wewe, mathalan tujalie kama ungelikuwepo wewe uko pembeni pale, unamuona al-Imamu Abu Maisara al-Maliki rahimahullahu ta'ala ametokewa na ile hali ya isiyokuwa ya kawaida, yani nuru kubwa imetokea, ikatokea sura yenye kung'aa kama mwezi, lakini inamwambia mimi ndio Mungu wako. Kisha lau ungelikuwepo wewe pale pembeni unamsikia Abu Maisara anailaani ile sura, bila shaka ungesema Wahabi huyu, hajui karama huyu. Subhanallah. Haya, akasema al-Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala, wa kama hukiya an Abdul Qadir al-Kilani annahu atisha atashan shadidan fa idha sahabatun qad aqbalat, na kama ilivyosimuliwa kuhusiana na Sheikh Abdul Qadir al-Kilani au al-Jailani rahimahullahu ta'ala kwamba yeye siku moja alipatwa na kiu, atashan shadida, kiu kikali kabisa, anataka kunywa maji, sawa, na yeye hana maji. Fa idha sahabatun qad aqbalat, ghafla tahamaki akaona kiwingu kinakuja, yani wingu latoka kule juu linakuja mpaka pale alipo yeye, au limesogea mpaka pale saizi yake. Aha, ikawaje? Anasema wa amtarat alayhi shibha radhadh hatta shariba, lile wingu lile lilipofika saizi yake pale, likanyesha mvua, likamwaga mvua, sawa. Hatta shariba, Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala akanywa maji. Aha, baada ya kunywa ikawaje? Thumma nudiya min sahabatin ya fulan ana rabbuk, kisha akaitwa Sheikh Abdul Qadir al-Jailani kutoka ndani ya lile wingu lile, akasikia sauti inatoka mle ndani ya wingu inasema, ewe fulan, ewe Abdul Qadir al-Jailani, mimi ndiyo Mungu wako bwana. Sasa Bwana Saidi, kama ungelikuwa ni wewe, kwa sababu hilo ni jambo liko kinyume na kawaida, ni kama muujiza huo, ni kama karama. Sasa kama ingelikuwa ni wewe sasa, usingeingia kwenye ukafiri wewe kwa sababu ya itikadi yako mbovu hii ya kutokujua makarama ya mawali na mipaka yake? Bila shaka ungeingia kwenye ukafiri wewe. Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala, faqala lahu, akasema Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, idhhab ya la'in, ondoka ewe mwenye kulaaniwa wewe Iblis. Fadmahallat sahaba, kile kiwingu kikapotea, kikaisha. Tumeelewana? Kwa hiyo bila shaka inawezekana kumbe nyinyi masufi, ingekuwa nyinyi kwa itikadi yenu hiyo na maarifa yenu hayo juu ya makarama ya mawalii, Kwamba kila kinachokwenda kinyume na kawaida hiyo inakuwa ni karama, mngeingia kwenye ukafiri nyinyi. Kwa hiyo sio kila kinachokwenda kinyume na ada kama unavyodai kwamba eti kinakuwa ni karama, si kweli. Na kama kuna aliyesema hayo, hayo maneno hayakubaliki, ni batil, hayakubaliki maelezo hayo hata siku moja. Kwa hiyo hilo halikubaliki kabisa. Umeelewana? Wala haula wala quwwata illa billah. Lakini pia akadai huyo kijana katika maelezo yake akasema, katika kuendelea kusoma maneno aliyoyadai kwamba ni maneno ya Imamu Nawawi rahimahullah, kwamba eti amesema wa anna kullama jaza an yakuna mu'jizatan lil anbiya'i jaza an yakuna karamatan, kwamba eti Imamu Nawawi amesema na hakika kila ambacho kinafaa kuwa ni muujiza kwa manabii basi kinafaa kuwa ni karama kwa mawalii.
Asema qala Sheikh Ar-Rabbani Muhyiddin An-Nawawi, Sheikh Al-Allama An-Nawawi Al-Muhaddith Al-Hafidh, Sheikh Al-Madhhab, katika ukisikia Sheikh Al-Madhhab katika madhhab ya Imam Shafi na Al-Imam An-Nawawi na Al-Imam Ar-Rafi maarufu. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika sharh ya Sahih Muslim fi al-kalami ala hadithi Jurayj Ar-Rahib, hadithi ya Jurayj ambayo kwamba ni maarufu yajulikana, asema Al-Imam An-Nawawi fihi ithbatu karamati al-awliya wa annaha takunu bi jami'i khawariq al-'ada, vitu vyote vyenye kupita ada, yani karama huwa. Wa anna kulla ma jaza an yakuna mu'jizatan lil anbiya, na kuwa kila ambacho kwamba kimejuzu kuwa ni miujiza kwa mitume, jaza an yakuna karamatan lil awliya. Wa anna kulla ma jaza, umum hiyo sijui wajua katika alfadhul umum Sheikh Dalila, kitu ambacho kwamba kimejuzu kuwa ni miujiza kwa mitume hujuzu kikawa ni karama kwa mawalii.
Haya maneno hayapo katika kitabu au sijayaona mimi kwenye kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Tuthibitishie hayo maneno yanapatikana wapi? Haya maneno wameyasema baadhi ya al-Ash'ira, baadhi ya Ash'ira ndio wanasema hivi kwamba kila kinachofaa kuwa ni muujiza kwa manabii chafaa kuwa ni karama kwa mawalii. Sawa, lakini ukweli ni kwamba maneno haya si sawa sawa. Haya maneno hayakubaliki kwa hivi yalivyo, kwa itlaqi yake, kwa kuachiliwa hivi. Tatizo lenu nyinyi ni hatibu laili, nyinyi watafuta kuni usiku, hamna misingi ya kutofautisha baina ya haki na batil. Kila mnachokiona nyinyi maadamu kinaafikiana na matashi ya nafsi zenu mnakikubali, hamwezi kuchuja nyinyi. Na pia maarifa yenu yanaonekana pia madogo, hamjachungulia, hamjapekua. Wewe umemtia dosari shekhe wetu Sheikh Abdullah Al-Humaid hafidhahullahu ta'ala kwamba eti yeye ndo anazungumza bila kupitia, kumbe nyinyi ndo hampitii. Na dalili ya kuonesha kwamba wewe ndio mkurupukaji, kijana usiyekuwa na maarifa, hujapitia, hujui kwamba haya maneno unayosema, haya maneno haya unayoyadai haya, maulama, baadhi ya maulama wameyapinga maelezo haya, wameyapinga. Bali hata baadhi ya maulama wa kiashaira wameyapinga haya maelezo kwamba haya maelezo hayakubaliki, hayafai kuchukuliwa kwa kuachiliwa hivi. Tumeelewana? Na baadhi ya maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa pia wameyapinga haya maelezo kwa hivi yalivyoachiliwa. Na bali baadhi ya mashekhe zenu wa kisufi wamekukosoeni nyinyi na wameonesha wazi kwamba kuitakidi hivi kwamba kila kinachofaa kuwa ni muujiza kwa nabii chafaa kuwa ni karama kwa walii, huku ni kuvuka mipaka. Wameeleza kwamba huku ni kuvuka mipaka, hii ni ghuluu, ni kuwajalia mawalii kuwa ni sawa na manabii, kitu ambacho sio sawa sawa. Katika maimamu wa Ahli Sunnati wal Jamaa ambao wameyapinga Haya maelezo kwamba hayafai kuchukuliwa kwa kuachiliwa kwake, inatakiwa yafungwe, ni al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Ukirejea katika Fathul Bari, anaeleza al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, anasema fanhasara al-khariq, katika juzuu ya 7 ukurasa 383 anasema fanhasara al-khariq al-ana fima qalahu al-Qushairi wa ta'ayyana taqyidu qawli man atlaqa anna kulla mu'jizatin wujidat linabiyyin yajuzu an taqa karamatan liwaliyin. Anasema na limefungika jambo la lenye kwenda kinyume na kawaida hivi sasa, katika maelezo ambayo ameyatoa al-Imamu al-Qushairi. Wa ta'ayyana taqyidu qawli man atlaqa, na imewajibika, ta'ayyana, imewajibika kuyafunga maneno ya wale walioachilia maneno yenye kusema kwamba kila muujiza uliopatikana kwa nabii inafaa itokee iwe ni karama kwa walii. Haya maneno haya yameachiliwa na baadhi ya nini? Baadhi ya maulama, baadhi ya watu. Lakini Ibn Hajar anasema ta'ayyana taqyidu, inawajibika kuyafunga haya maneno, hayaachiliwi hivi kama mnavyoyaachilia nyinyi. Akasema wa waraa dhalika kullihi, wa wara'u dhalika kullihi anna alladhi istaqarra 'inda al-'amma anna kharqa al-'adati yadullu ala anna man waqa'a lahu dhalika min awliya'i llahi ta'ala wa huwa ghalatun. Na nyuma ya yote hayo ni kwamba kile ambacho kimetulizana mbele ya watu wa kawaida wengi, wao wanaona kwamba kila chenye kwenda kinyume na kawaida basi kikitokea hujulisha juu ya kwamba yule ambaye kitatokea kwake huyo ni katika mawalii wa Allah, na haya ni makosa kuitakidi hivi na kuamini kwamba kila chenye kwenda kinyume na kawaida kikitokea kwa mtu basi hujulisha kwamba huyo ni walii wa Allah. Kuitakidi hivi ni makosa. Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema hivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo maelezo yako ya kudai kwamba eti makarama bwana, kila kilichofaa kuwa ni muujiza kwa manabii, ile miujiza yote ya manabii inafaa kuwa ni karama kwa mawalii, hili jambo si sawasawa na maneno hayo hayakubaliki, hayakubaliki kabisa abadan. Na ndio maana baadhi ya maulama wameyapinga, na hiyo ndio kauli ya sawasawa. Bali mwanachuoni wenu wa kisufi, ndio maana nikasema masufi wenzenu pia wanawapinga katika hilo, wanaonesha kwamba ninyi masufi wenzetu hapana, mmezidi, mmevuka mipaka, mnafanya ghuluu katika mlango wa makarama ya mawalii, mnawanyanyua mawalii, mnawafikisha mpaka kwenye levo za unabii, bali mnawafikisha mpaka kwenye levo za nani? Za uungu. Huku ni kuvuka mipaka. Haya wameyasema baadhi ya maulama wenu wa kisufi. Sawa, kama vile mwanachuoni wenu wa kisufi anayejulikana kama Abdullahi ibn Siddiq al-Ghumari. Abdullahi ibn Siddiq al-Ghumari ameyasema haya, amewazodoa na kuwakosoa na kuonesha kwamba hapana, masufi wenzetu hapana, mmezidi. Rejea kwenye kitabu chake kinachoitwa An-Naqd al-Mubram li Risalati Sharaf al-Muhattam. Sawa, kitabu chake hicho katika ukurasa wa 9 mpaka ukurasa wa 10 anasema hivi: walakin taghala kathirun minan nas fil awliyai, lakini wamevuka mipaka wengi katika watu, katika masufi, katika jambo la mawalii. Farafa'uhu ila rutbati nubuwati hinan, wakawanyanyua daraja na kuwapandisha nafasi mpaka kuwafikisha kwenye daraja na nafasi ya unabii wakati mwingine. Wa ila rutbati uluhiyyati hinan akhar, Bali wakawafikisha kwenye ngazi na daraja na levo ya uungu wakati mwingine. Ndio nyinyi hapo kina Saidi. Akasema wa min almalumi anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam hajara min Makkata ila almadinati biwahyin min Allah. Na miongoni mwa mambo yenye kujulikana ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Maka kwenda Madina kwa ufunuo, kwa wahai utokao kwa Allah, yani Allah alimteremshia wahai, Mtume akahama. Anasema cha ajabu sasa, wanapatikana baadhi ya masufi nao wanadai kwamba kuna mawalii nao wana jambo kama hilo. Anasema waqala almutaghaluna fi Sayyid Ahmad al-Badawi, na wamesema wenye kuvuka mipaka kuhusiana na Sayyid Ahmad al-Badawi Sufi, innahu lam yadhhab min Makkah ila al-Iraq illa bi amri al-hatif alladhi amarahu bisafar. Wamedai kwamba huyo Ahmad al-Badawi hakusafiri, sawa, hajawahi kusafiri au hakusafiri kutoka Maka kwenda Iraqi isipokuwa kwa amri ya sauti ambayo ilimuamrisha kusafiri, kwamba naye ilikuwa yuko hivyo Ahmad al-Badawi. Anakaa labda yupo nyumbani kwake au wapi, anashangaa inatokea sauti, anasikia sauti inamwambia nenda mahali fulani. Waqala lahu inna lana fi dhalika shay'an, na kwamba sauti hiyo ikamwambia hakika sisi katika hilo sha'nan, afwan, waqala lahu inna lana fi dhalika sha'nan, na kwamba ikamwambia sauti hiyo hakika sisi katika hilo tuna jambo tunalikusudia. Thumma rajaa ila Makkata, kisha akarejea Maka tena. Fa amara alhatifu aidha, fa amarahu alhatifu aidha, ile sauti ndio ikamwamrisha, yani kama vile naye anapokea wahai. A'udhu billahi min dhalik. Sasa Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari anaonyesha kwamba huku ni kuvuka mipaka kwa masufi wenzake wanavuka mipaka. Inakuwaje wamfananishe Ahmad al-Badawi na Mtume? Tumeelewana? Akasema Al-Ghumari, wa hakadha lam yakun yataharraku Sayyid al-Badawi illa biwahyin kama lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yataharraku illa biwahyi. Na vile vile wanadai masufi wenzetu kwamba Sayyid al-Badawi hakuwa akitingishika kufanya chochote, kwenda huku kurudi huku, isipokuwa kwa wahai, kama vile alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hafanyi lolote isipokuwa kwa nini? Kwa wahai. Sasa Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari anaonyesha kwamba hii ni ghulu, masufi wenzetu mmezidi, mmevuka mipaka bwana. Akaendelea akasema, wahaka almutaghaluna wakadhabu an Sheikh Jalaluddin ar-Rumi anna unasan kanu yunaqishunahu fi karamati al-awliya wa dhakaru ihya al-mauta mu'jizatan li Isa alayhi salam. Na wamesimulia almutaghalun, masufi waliovuka mipaka, na wamesema uongo kuhusiana na Sheikh Jalaluddin Rumi kwamba kuna watu walikuwa wanamnakish huyo Sheikh Jalaluddin Rumi kuhusiana na karama za mawalii, wakataja jambo la kuhuisha watu waliokufa, jambo ambalo lilikuwa ni muujiza wa nani? Ulikuwa ni muujiza wa Nabii Isa alayhi salam. Tumeelewana? Fadhakara lahum annahu yaf'alu mithlaha, walipoyataja hayo hao watu mbele ya Jalaluddin Rumi kwamba Nabii Isa alikuwa na muujiza na huisha wafu, kwamba mwanachuoni huyo Jalaluddin Rumi Naye akawaambia kwamba na mimi pia naweza kufanya hivyo, makarama hayo pia mimi ninayo. Haya ni maelezo yanatajwa kwenye vitabu vya masufi. Sheikh As-Siddiq Al-Ghumari, sufi mwenzenu, anafichua madudu haya, anaonyesha kwamba wenzetu bwana, mmezidi bwana. Aha, ikawaje? Anasema wamarrat bihim janazatan fa asharu ala almushayyi'ina bilwuquf. Tahamaki Jalaluddin Rumi akiwa na hao wanafunzi wake wanaozungumza, tahamaki likapita jeneza, yani likapita jeneza, yani watu walikuwa wanakwenda mazishini, sasa wamebeba jeneza. Sawa, walipopita mitaa ile pale, wale wanafunzi wa Jalaluddin Rumi wakawaashiria wale waliobeba jeneza, simameni, simameni, watakawaone makarama ya nani? Makarama ya shekhe wao Jalaluddin Rumi. Thumma sa'ala almunaqishina, liliposimama lile jeneza na wale wasindikizaji wamesimama pale, Jalaluddin Rumi akawauliza wale wanafunzi wake, kaifa kana Isa yuhyi almauta, namna gani Nabii Isa alivyokuwa anahuisha wafu, mnajua? Qalu, wale watu wakajibu wakasema, kana yaqulu lilmayiti qum biidhnillah. Nabii Isa alayhi salam alikuwa yeye akisema kuwaambia maiti, alikuwa akisema kumwambia mtu aliyekufa, simama kwa idhini ya Allah. Fayaqumu, basi yule mtu anasimama pale pale. Faltafata Sheikh Jalaluddin Rumi ila almayit, basi yeye huyo shekhe Jalaluddin Rumi ikabidi awaoneshe vimbwanga vyake, awaoneshe makarama yake kwamba yeye ana makarama kama hayo ya Nabii Isa. Kwa hiyo Jalaluddin Rumi akageuka pale, akamgeukia yule maiti aliyokuwa amebebwa na wasindikizaji, wa huwa ala naashi, hali ya kuwa yuko ndani ya jeneza au yuko juu ya lile jeneza. Faqala lahu Jalaluddin Rumi akasema kumwambia yule maiti yule, qum biidhni, simama kwa idhini yangu mimi, sio kwa idhini ya Allah, simama kwa idhini yangu mimi. Fakama, basi yule maiti akasimama maiti pale pale, akawa hai. Sawa. Sasa Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari anasema hii huku ni kuvuka mipaka. Makarama gani ya sampuli hii? Si kwe, anayapinga makarama hayo, hakuna makarama ya sampuli hiyo, anayapinga. Na akasema Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari baada ya kutoa maelezo hayo akasema, hadhihi rutbatul uluhiyya, hii ni ngazi ya kimungu. Sasa albada huyu nani huyu Jalaluddin Rumi atakuwa ni Mungu kwa martaba hii ni Mungu. Tumeelewana? Kwa hiyo Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari anapinga kwamba haya si makarama bwana, si kweli, hakuna makarama ya sampuli hii. Haya, njoo useme kwamba na Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari kwamba naye ni nani? Ni Mu'tazili, anapinga karama za mawali. Kwa hiyo kadhalika lazima ufahamu kwamba kilichopingwa na tunachokipinga sisi ni kudai kwamba eti mtu aliyekwisha kufa hali ya kuwa ni kafiri eti amesilimu, amefufuliwa eti kwa karama iliyodaiwa alafu akasilimishwa. Hiki ni kitu ambacho ni mustahil, hakiwezekani kisheria na kiakili, na huku ni kuvuka mipaka. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.